Mungu anaweza kumbariki mtu.
He can bless a man. Even if a man, he cannot pray, fellowship between you and God can make God to bless you.
Hata kama mtu hawezi kuomba, ushirika kati yako wewe na Mungu yanamfanya Mungu kukubariki wewe.
Not only to bless you.
Sio tu kukubariki.
The Bible is telling us, God, he protects Job in the level that even Satan he feel jealous.
Biblia inatuambia Mungu amemlinda Ayubu katika kiwango ambacho hata shetani mwenyewe ameona wivu.
He blessed Job in the level of Satan to feel jealous.
Alimbariki Ayubu katika kiwango ya shetani kuona wivu.
The life of the relationship between man and God.
Maisha ya mahusiano kati ya mtu na Mungu.
The battle belongs to God. Yes. Do you have relationship with God?
Vita ni kwa ajili ya Bwana. Je, una mahusiano na Mungu?
Never leave the battle before God.
Usikabidhi vita kwa Bwana.
Never do that.
Usifanye hivyo.
If you are not in relationship, my dear, devil will hit you.
kama haupo kwenye mahusiano, Mpendwa, adui atakutafuta.
God is protecting those who acknowledge him.
Mungu anawalinda wale wanaomtambua yeye.
How you can ask a helper to the person whom you don't care?
Utaombaje msaada kwa mtu ambaye humjali?
How? It is impossible.
Unawezaje? Haiwezekani.
Jesus Christ loves you.